Kwa majina naitwa Susani Boke, kwangu ni hapo Sirari. Pasa nashukuru, namshukuru Mungu. Yule mzee uliona nilileta hapa alikuwa amemaliza miaka 6 atoki kwa kitanda. Alikuwa wanamtoa nje wanamrudisha ndani, na alikuwa hataki aone mwangaza mahali amelala, hata hataki dirisha ifunguliwe. Hapo amelala ndio anakunya. Lakini nashukuru Mungu, nilienda kumuona, kwenda kumwangalia, nikaona akaanza kulia. Watoto wake ako na vijana wanakaa tauni hapo, ni pombe tu wanakunywa. Kuna mtu anamwangalia hata ampelekee sukari. Bibi yake ndio wanakaa na yeye, ndio anahangaika anaomba omba, hata watu wanampatia unga anampigia uche. Lakini niliona nikaona wacha nimsaidie, sitamuacha. Nilienda kumuona, maana aligonjeka miaka nyingi, nilikuwa nasikia ako mgonjwa na mimi nilikuwa mgonjwa. Nikaona wacha nimsaidie vile Mungu alinisaidia, nimlileta mpaka hapa. Nikakuja nikamtolea sacrifice 5000 na nikamtolea sacrifice 5000 ukamuombea.
Baada ya kumtolea, baada ya hiyo
Baada ya hiyo kumtolea, wale niliwaambia walikuja na yeye nao nikawapatia transport 3000, nikakuja nikamleta hapo ukamuombea. Vile ulimuombea akaenda. Huyo mzee alikuwa hataki hata asimami. Saa hii anatembea, anaamuka mwenyewe, anaenda nje, anatembea na anakaa.
mpe Yesu vigelegele.
Anaamuka mwenyewe, anatembea. Hapo mahali amelala ndio alikuwa anakunya, lakini saa hii anaamuka, anakaa na anatembea mwenyewe, anaenda kwa choo. Nilimsaidia mpaka nikamnunulia kila kitu, maji, kitambaa, kila kitu alikuwa anatumia.
Si mtu mwingine apone kwa uwanja huu, si mtu mwingine apone hapa. Sema leo, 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 leo.